Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni siku nyingine tena tupo salama salimini. Na imani kabisa nawe mwanafamilia wa Tugeza Online upo salama salimini, na kama labda unaumwa unajisikia vibaya, basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi uweze kupona haraka, maisha mengine yaendelee. Unajua kazi yetu ni kusogezea taarifa zote za mastaa ambazo zinakuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tupo na Juma Jux. Na siku ya juzi niweza kuletea habari moja ambayo ilikuwa inamhusu Jux baada ya mwanadada Vanessa Mdee kutangaza kuwa tayari anatarajia mtoto mwingine ambaye atakuwa ni mtoto wa kike. Yeye pamoja na mpenzi wake Rotimi huenda kupata mtoto mwingine. Lakini sasa habari kubwa ambayo sasa hivi inaongelewa ni kuhusiana na Jux, Juma Jux. Tunafahamu mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Seven, mtoto wa Vanessa pamoja na Rotimi, baada ya kwa Vanessa ameweka wazi kwamba yeye ni mjamzito kama vile Jux aliingia studio na kwenda kuachia ngoma inaenda kwa jina la Sina Neno, kwamba niko salama wala sina neno, utaitwa mama, vitu kama vile mtoto mpe upendo. Aliweza kuachia ngoma na kimsi Vanessa na akamwambia Rotimi kama ni mwanamke kapata, vitu kama hivyo. Sasa Jux bana tena amerudi kwa mara ya pili tena baada ya kusikia Vanessa Mdee anaenda kujifungua soon karibuni na mtoto atakuwa ni wa kike. Na mimi niweza kusema kwamba Jux bana huenda kaachia ngoma nyingine, na watu walikuwa wasema hivyo hivyo ataachia ngoma, wengine wakasema kwamba utanikomoa, mnanikomoa, wengine kila mtu alikuwa anaongea kwake. Sasa Jux mwenyewe kutoka kurasa wa Instagram siku ya leo anaenda kuachia ngoma nyingine saa 4 kwenye mida ya saa 4 masaa ya East Africa, anakuambia kwamba anaenda kuachia ngoma nyingine. Kwa hiyo naye pia ameamua kutembea na upepo, kwa sababu hata ukiangalia ile ngoma ya kwanza Sina Neno iliweza kutembea sana, kwa sababu ilikuwa ni ngoma nzuri, lakini ilikuja kwenye wakati sahihi kwamba Jux kaimba nini kwenye ngoma hiyo, kwa sababu mwanamke wake ni mjamzito na kujifungua. Na hii nayo yenyewe inaitwa I'm speechless, yani sina la kusema, sina cha kusema, yani ile kuwa sina neno, basi hapa inaitwa sina cha kusema. Anakwambia saa 4 kamili kwenye masaa ya East Africa na ndani ya YouTube channel yangu, nenda kasikilize ngoma kutoka kwa African Boy. Watu wakasema kwamba he, unatembea na upepo Jux, hautaki kupoa. Kwa maana yake ni mtu ambaye sasa hivi hataki kuachia fursa, ikija basi anaitumia. Bwana Jux hapa kwa kweli umeupiga mwingi, na hata mimi pia nimeona unatembea na fursa, kwa sababu kama mwanzoni ulisema sina neno, afu leo unasema kama sina cha kusema, basi uko vizuri sana. Kila atakapokuwa anabeba mimba Vanessa Mdee, basi tutegemee track mpya kutoka kwa Jux, kwa sababu inaonekana kabisa na yeye anaona anakuwa anapata faida fulani kupitia Vanessa Mdee. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Jux kusema hivyo. Kuna huyu hapa anasema kwamba Jux mwache Vanessa wa watu jamani, mmeshaachana, wa nini sasa kuendelea kumfuatilia? Wewe kwamba mimi nasoma tu comment za watu nicheke. Wanasema kila akiwa na mimba unaachia dude, sio? Haya bana kaka, lakini ulifeli kumpa mimba wewe, inaonekana wewe ni mchicha mwiba. Wasema sikuchuki na kuombea maisha mema ya furaha. Ehe, ilikuwa ni ngoma ya kwanza. Sasa hapa nasema kwamba sina cha kusema, I'm speechless. Sasa tusubiri itakuwaje nenyewe, leo ametuahidi. Wanasema kwamba ngoma inayomhusu Vanessa, si ndio? Haya bana kaka Jux, tunakusubiri tuione hiyo ngoma itakuwaje. Na umeamua kutembea na upepo kweli. Sometimes unaweza kuwa na mpenzi akawa mpenzi wa faida, ukawa unaimba nyimbo kwa ajili yake, hivyo maisha yanaenda kama kawaida. Nasema after shughuli ya jana na nilijua walishaingia studio kitambo sana. Nasema wimbo wa dedication kwa ex wako upo tayari sasa, baada ya kusikia ni mjamzito. Pole sana mzee. Wanasema kwamba najua people are asking you, najua people wanakuuliza kuhusiana na Vanessa Mdee. That's umesema hauna cha kusema. Kwamba watu wanakuuliza, yeye ana guess kwamba huu wimbo huu anaenda kuachia sina cha kusema, kwa sababu watu wengi sana wanamuulizia kuhusiana na mambo ya Vanessa Mdee, watu wanamuulizia kuhusiana na unaongea nini kuhusiana na mimba tena nyingine. Kwa hiyo huenda wanamfuata DM anakuambia sina cha kusema kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo ndio maana anaamua kuingia studio aweze kuachia kitu. Na watu wengi sana wanaotumiaga Au huwa wanatumia nyimbo kama wasanii kufikisha ujumbe au kile ambacho alichonacho. Wanasiasa wanatumia majukwaa kwenda kuongea, lakini wasanii wanaingia studio wanaanza kuimba. Ndio maana hata Harmonize juzi alisema kwamba wakimsema, wakimtukana, wakifanya nini, hana sehemu ya kwenda kubishana na wewe, ila ataenda kuandika ngoma, ataandika nyimbo ambayo itakufikia wewe huko ambaye umemsema. Huyu hapa anasema kwamba wewe umekwisha, eti unataka upepo wa Vanessa, huna jipya, Mtandale kashachota nyota yako. Eti kwamba hana la kusema kwa maanake nyota yake imechukuliwa na Mondi. Huyu anasema kwamba malalamishi tu mzee baba, asema watakuja kukumbua mjinga wewe. Wanasema kwamba bro, naona unatoa hit song ya mimba ya pili kwa ex wako. Unasema sina neno remix. Hii ni sina la. Wanasema nilijua mzee huwezi kukaa kimya baada ya kusikia dada yetu ni mjamzito mimba ya pili. Wanasema kama kawaida yako lazima uachie dude. Wanasema kwamba African Boy tayari ushaingia studio sio? Mtaalam utateseka sana mwaka huu. Huyu mwanamke sio wa kwako huyo, ishapita hiyo. Unasema kwamba itakuwa ni baby girl wetu jamani, ndio maana umeamua kuingia studio. Unasema kwamba du, wanaume mnateseka sana ise. Kwa nini sasa jamani umefikia huko? Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Unateseka wewe mwanaume, ila ndo hivyo, speechless. Haya, tunaisubiri hiyo ngoma, sisi tutakusupport tu kama ni nzuri. Toa tu kikubwa, toe hit song kama uliotoa kwenye Sina Neno. Yes, of course ilikuwa ni ngoma moja makini sana. Ilikuwa ni ngoma nzuri, ni miongoni mwa nyimbo ambazo za JUX ambazo nazipenda pia. Niko salama wala sina neno, jo utaitwa mama, mtoto mpe upendo, vitu kama vile. Ngoma moja makini sana. Nasema mapenzi yanakuleta kati mzee baba. Nacheka kama ni mazuri. Anyway, kubali kitu kilicho nacho, kukubali kitu ulicho nacho na kikapotea, basi waga ni maumivu makubwa sana. Nasema Vimane atakuua wewe na pressure kaka. Kila siku ukisikia ni mjamzito nawe unaenda kuachia ngoma. Haya bana, sisi yetu macho tu kutazama. Lakini mzee baba badilika wewe. Ulimchezea kipindi upo naye, sasa hivi imebaki uanza kuimba nyimbo. Ya nini yote mzee? Kama umeshaachana, umeshaachana tu, kubali. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sitapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly. Kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.